Sidanse manje sizoya koZimbabwe. Sidanse umdanso wakhona siye koVenda. Sibuyele khona eNigeria siye eCongo.
Ndege wa angani wanakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe
Yesu, kwa makofi na vigelegele. Yesu ni mwema katika maisha yetu ya kila siku. Wakati sasa tunapomwabudu Mungu na kuingia kwenye chakula cha uzima, neno la uzima jioni ya leo, Mungu, wakati wa asubuhi ya leo. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Baba, jina lako lina nguvu, Yesu. Haleluya, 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 amen. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, tunaliinua jina lako wakati na majira haya. Sante kwa wema wako na fadhili zako, maana ni za milele. Sante kwa wakati huu tunapokula na kunywa katika meza yako takatifu. Watoto wako ulituchagua toka misingi ya dunia, ulitujua toka kabla tujazaliwa na hata kabla ya kutungwa mimba, na ulitutambua na kutujua. Tunasogea mbele zako Bwana Yesu, ukaseme nasi, ukaongee nasi, ukaongee na kila mmoja aliyoko mahali hapa kwa njia ya maombi na kwa njia ya neno la uzima. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, ukaseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Sante Baba kwa upendo wako, sante kwa ajili ya kusanyiko la leo, sante kwa ajili ya mtazamaji anayotufuatilia sahihi kwenye Facebook pamoja na YouTube. Sante kwa upendo wako Bwana, tunakurudishia heshima na shukrani, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Tunaliinua jina lako. Asante kwa ajili ya kuumbwa kwa mtoto wako huyu aliyofika kwenye ibada takatifu. Asante kwa ajili ya uumbaji wako mzuri. Asante kwa ajili ulivyotupenda kwanza, hata ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kutukomboa pale Kalvari. Tunasogea mbele zako Baba, tunaomba kibali cha maombi mbele zako pamoja na kusikilizwa na wewe. Tunaomba utushushie na utuvuvie nguvu yenye uweza, nguvu ya Roho Mtakatifu ikashike kwa kila mmoja aliyofika mahali hapa, e Bwana, ikapasue mawimbi na kila eneo, ikavunje kila ufalme na kila wakuu wa giza kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye mbingu. Baba, si kama sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako wakati huu. Asante Baba, tunaenda kuponywa pamoja na nyumba zetu na familia zetu. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kama ni makofi ya kwako sawa, lakini kama ni ya Yesu bado hayatoshi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi, piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amejibu viwango vyako vya kiroho. Sikia nikwambie, omba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msijisumbue, usisumbuke. Haleluya. Yupo Yesu wa Nazareti anayesumbukia maisha yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kila neno na kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Hoja zako na zijulikane kwa Mungu. Maombi yako yanajulikana mbele za Bwana. Kile unachokiomba Mungu afanye kwenye maisha yako, kile unachokitenda Yesu akafungue milango yako. Kuna mahali watu wamefungwa kwenye madhabahu. Kuomba kwake kwa bidii, anayeomba kwa bidii anafunguliwa. Na ukiamini kuna jambo litatokea. Sikia nikwambie, muujiza wako unao wewe mwenyewe. Ukikubali na kuomba na kuamini, Mungu hutenda. Yesu anafungua milango yako, anafungua uchumi wako, anafungua maendeleo yako, anafungua baraka zako. Ili kwamba katika kuomba pamoja na kushukuru, ukifunguliwa katika jambo fulani mshukuru. Sikia, kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimechoka sana, nimeomba lakini hakuna jambo linaloendelea. Nimeomba sana, nimechoka mtumishi, kila nililoliomba halijajibiwa mpaka leo. Nikamuuliza, yani haujui kama Mungu amekujibu kweli? Akasema hakika sijajibiwa. Nikamwambia majibu nayo, hata uzima ulionao ni majibu kwa Bwana. Ungekufa yeye asingekuwepo leo. Leo hii watu wangekuzika, wala tusingekumbuka kwamba ulikuwa unafanya kitu fulani. Unajua ghafla akazinduka akasema, hii unajua kumbe ni kweli. Kumbe hata uzima wangu tu unatosha. Nikamwambia ile tukupumua na kutoka na kwenda na kurudi, kutoka kwenda na kurudi, hadi majibu ya Bwana. Kuna watu wanatafuta uzima wako Muhimbili wamelala, walipata ajali ametundikwa na hajui atatoka lini wodini. Ukienda moyo utaona pale. Na kuna wengine wako Ocean Road wana makasa, koo limetoboka, koo lake limetoboka. Mwingine ulimi umetoka panji. Wale uliokwenda Ocean Road utaweza ukalia sana. Kansa ya ulimi, ulimi umetoka, mtu amefunga na taulo amefunika nzi, wanazunguka namna hii, ulimi wote umeshotoka nje, umevimba mpaka mdomo umefunikwa, meno hayaonekani, kinywa chake hakionekani. Maumivu anayopata sio ya kawaida. Lakini leo mtu hajajibiwa kwenye jambo kidogo, ameanza kulia. Kuna jambo alijaenda kidogo, anasema kama vile Mungu amemwacha. Songa mbele. Nahitaji wale maadui zangu walionicheka waje wasaliti amri kwa jina la Yesu. Haleluya. Walikuwa wananicheka waje washangae. Washangae waseme, huyu naye hivi ndio yeye? Ndio yeye au mwingine? Unajua wanadamu hawaamini. Wakiona wamekaa vizuri hawaamini. Wanaona ingia kwenye nyumba yako nzuri hawaamini. Hawajui umetoka wapi na Yesu. Hawajui.
Maisha yako yametoka wapi na Yesu? Hawajui maisha yako yametoka wapi na Yesu. Hawajui inawezekana umekaa jangwani, umeomba sana, umelala na njaa, umehangaika, umefukuzwa kila eneo. Kuna wakati walikukataa, kwa wengine walikusema, hawajui umetoka wapi na Yesu. Wanajua ulipobarikiwa, oh, ni mambo fulani umefanya. Hawajui ulipatana vipi na Yesu. Kuna wakati ulijishindisha na njaa ukutafuta uso wa Mungu. Nataka nikwambie Yesu kwa maombi yako hata kuacha. Vita unaopigana leo au mapito unayopita leo au maombi unaomba sasa hayapotei. Yesu anayeheshimu maombi yako, anayeheshimu maombi yako sana na anakuheshimu sana. Na yeyote anayeomba katika roho na kweli, rika na bosaka, Yesu hajawahi kumwacha. Yesu amekuwa msaada kwake. Yesu ameendelea kuwa nguzo kwake, tena nguzo ya moto kila wakati na majira yote. Yesu ameendelea kumtetea na kupigania. Nataka nikwambie kwamba usifute muujiza wako, usifute muujiza wa maombi yako. Hakikisha kwamba hata kama unaona jambo fulani halijajibiwa, endelea kumwambia Yesu nakusubiria, Yesu nakusubiria, uko wapi? Endelea kumwambia Bwana Yesu, niko Baba, niko mbele zako, ninakusubiria unijibu. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Maisha ulio nayo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema wataniita mbarikiwa. Tamka kinywa kinaomba, wataniita mbarikiwa. Mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimeinuliwa kwa damu ya Yesu, nimebarikiwa, nitamiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, na mbinguni naelekea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kutesa. Vingine lazima vibomolewe. Na wakisema leo tuna maombi ya kubomoa ukuta uliozunguka maisha yako. Lazima ukuta huo uliozunguka maisha yako, wamekuweka kwenye ule ukuta, lazima tuachilie damu ya Yesu, kuta zote zianguke, utoke kulikokuweka, ukapate ndoa yako, ukapate mtaji wako, ukapate fedha zako, ukapate elimu yako, ukainuliwe kwenye ukuta. Wamejengewa ukuta, anaomba lakini maombi hayapaswi ukuta. Lakini kumbe Yesu anasema bomoa, haribu. Niliondoka mpaka naondoka leo, kipindi kile Desemba, nahamia kwingine, kulikuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Komesha vita kwa jina la Yesu. Wakomeshe, mwambie Yesu natega mitego yote ili wanaswe na Mungu akuonyeshe maadui zako. Mpendwa, huwezi kuwa mwombaji kama hauoni. Sasa utakuwa unaomba nini? Mwambie Yesu, nifungue macho ya rohoni. Unajua inatokea. Inatokea. Sio kuna wakati mwingine inatokea. Unaona kama vile kwa uombi wakati unafanya maombi. Au unaomba wazo lako linadakwa juu, unakuta mwingine alikuwa akianza kuomba anakuta anatukana. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba anakuta anafanya nini? Anatukana. Hebu aje ashuhudie hapo. Hebu mkamatie maiki yake, kamata hiyo kamera hiyo. Kamata hiyo rekodi aje hapo mdada aje
Nilikuwa nasikia sauti. Hizo sauti yani zinatokana matusi makubwa. Mpaka nasema hii Mungu wangu ni nini? Mpaka nakosa amani yani ya kutaka kuomba. Yani ninapoteza kabisa. Sasa nikitaka kuomba nasema sasa zile sauti zinaweza zikaja. Kwa hiyo nakuta siwezi kuomba. Lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa sasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akianza kuomba anasikia nini? Matusi. Anafurumushwa ya ajabu. Yaani bali kwamba kukata nini? Mawasiliano na Mungu wako. So maombi ni ibada. Maombi ni kati yako wewe na nani? Na Mungu, hakuna njia nyingine. Baraka zako asante. Twasema twanyosha mkono kwa Bwana. Asante, twasema, twasema. Asante, Walioyapanda kwenye maisha yako. Iko damu Yesu inapita, iko damu Yesu inapita, iko damu Yesu inapita. Vunja, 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 tumia mikono, bomoa, bomoa madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, bomoa mikakati yao, bomoa mikakati yao, bomoa hizo madhabahu walizokujengea na hizo kuta kwenye elimu yako na afya yako, wapige. Saka. Ninaona nguvu, ninaona nguvu pale msalabani, ikitoka msalabani na ikija kwa watoto wako. Ninaona nguvu ya kusema neno, ninaona nguvu ya maombi ndani yake. Anapoomba ukajaze nguvu. Amekuwa ikabodi, amekuwa ikabodi, hawezi kuomba. Sasa ninasogea mbele zako, naomba nisikie, niwasogeze watoto wako hawa, niwasogeze mbele zako Baba, niwasogeze mbele zako Baba. Naomba msaada wako, niwasogeze mbele zako. Naomba Baba kibali mbele zako, niwasogeze mbele zako na uwasikie na uwajaze nguvu, na uwajaze nguvu, na uwajaze nguvu. Oh, oh, Rabo. Oh, Rabo. Ninaomba kibali sasa. Wingu limefunguka. Vuta pumzi, vuta pumzi, unasikia kutapika, usijizuie. Mwingine utasikia miayo. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia moto, naachilia moto. Yesu pitisha moto, Yesu pitisha moto, Yesu pitisha moto. Unapona magonjwa yako, mauti yanaondoka. Unapotoa ile breathing, ni roho ya mauti inatoka, inatoka, inatoka. Utasikia kutapika, usijizuie, usione aibu. Utasikia kutapika, endelea, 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 endelea. Kuna watu hawaelewi. Vuta, endelea, endelea, utasikia kutapika. Endelea, endelea, endelea. Utasikia kuvomit, utasikia kutapikia, bila kusikia kizunguzungu. Endelea, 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 endelea kuvuta, vuta, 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 utasikia kutapika. Vuta, vuta, vuta hiyo pumzi, vuta, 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 vuta kwa damu ya Yesu, vuta kwa damu ya Yesu, vuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vuta, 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 vuta kwa damu ya Yesu, vuta. Ukitoa utasikia kizunguzungu, ukiona umeshindwa. Oyo, moto, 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 usijizuie. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Endelea, endelea, endelea. Naachilia operation, naachilia operation, naachilia operation, naachilia operation ya kimbingu. Inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Hiyo operation inapita. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hutakufa. Huo ukuta uliobeba waliokuzungusha unaachia, unaachia, unaachia. Ukuta wao unabomoka. Toka mapepo, toka majini, toka uchawi, toka ushirikina, magonjwa. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia masomo yake, achia kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, na achia kufanikiwa kwako, achia nafsi yake, achia afya yake kwa jina la Yesu hai, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, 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 Mwana wa Mungu hai, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Mama huyu anapita kwenye magumu kwenye familia, ana changamoto kwenye familia yake, ana majaribu kwenye familia yake. Ninaomba usikie maombi yake, ninaomba usikie maombi yake. Hiyo vita iliyoko kwenye familia yake, e Baba, ukaivunje. Rikarabosa.
Hakuna roho ya mauti tena kwenye maisha yako.
Usiyeshindwa,
Hakuna roho ya mauti kwenye maisha yako tena. Msaada wa Yesu.
wewe ni
Yesu amesikia maombi yako. Yesu amesikia maombi yako. Kwa jina la Yesu.
shindwa, wewe shindwa,
Amen. Wewe ni damu ya Yesu kanene mema katikati yako. Damu ya Yesu kanene mema katikati yako.
usiyeshindwa,
Damu ya Yesu kanene mema katikati yako. Damu ya Yesu kanene mema katikati yako.
wewe ni Mungu
Kila kifungo na kila kuta ulizokujengea, tapika ulipolishwa, tapika ulipolishwa, tapika ulipolishwa.
usiyeshindwa,
Achia, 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 bado hamjatoa vyote.
shindwa. Yesu tawala,
Power, power, nguvu kutoka mbinguni.
Sutawala,
Ipite hiyo nguvu, ipite hiyo nguvu, ipite hiyo nguvu, pite hiyo nguvu. Rabosaka rabosaka ribosaka rabosaka, kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa. Amen. Shukuru Bwana Yesu kwa operesheni kubwa uliyoifanya kwa watoto wako mchana wa leo. Tumekuona ukifungua waliokuwa wamefungwa, tumeona ukiponya waliokuwa wamefungwa pia. Sante kwa uponyaji mkubwa, sante kwa kusanyiko la leo, sante kwa kila jambo, kwa kumtuma Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Ninakushukuru sana kwa kunitumia kama chombo chako cha sifa katika shamba lako hili takatifu. Ninazidi kusogea mbele zako na kushuka mbele zako Baba. Endelea kututunza na kututetea na kupigania katika utumishi huu. Naleta kanisa lako mikononi mwako, nalifunika kwa damu yako thamani. Naleta kanisa hili la Ararati mikononi mwako na madhabahu yake na watendakazi wake wote. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakuita Roho Mtakatifu, simama kwenye kanisa hili. Asante kwa kila jambo, endelea kuwa pamoja nasi Roho Mtakatifu. Nakabidhi siku ya Jumanne mikononi mwako saa 10, Alhamisi saa 10 na Jumamosi kama ya leo saa 4, mpaka vile utakavyoamua Roho Mtakatifu muda huu kuimarisha au kumaliza ibada hii. Namleta mtazamaji mikononi mwako saa hii anatufuatilia. Endelea kumbariki, endelea kumtunza. Damu ya Yesu ikakuinue na kukubariki. Kila ulifanyalo likabarikiwe. Jinsi ulivyo utakuwa hivi kesho. Na Roho Mtakatifu asikuache. Maombi ya kila aina uliyoyaomba Mungu akayajibu. Inaachilia kuinuliwa kwako kutokukata tamaa. Naachilia ushindi kwenye maisha yako. Naachilia damu ya ukombozi kwenye maisha yako. Yesu akutetee na kukutunza. Yesu aimarishe hatua zako. Nafunga roho za mauti kwenye maisha yako, kufa kabla ya wakati. Roho za mizima, mababu na mabibi wasikuone wala kufuatilia. Maadui zako na kuta walizokujengea zikaendelee kuvunjwa siku zote za maisha yako. Asante Baba, sababu ni mwema, unastahili sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen.